Alafu mkuki unagonga wapi? Ukutani. Ndivyo ilivyo kwa mtu wa Mungu aliyopakwa mafuta Mungu. Tuma mikuki itadunda, tuma maneno itadunda, tuma uchawi utadunda, tuma mizimu itadunda, tuma chochote unachotaka kitadunda. Haleluya. Tangu naanza kuhubiri Injili ndio maana sina wasiwasi na Yesu. Nimehubiri Injili barabarani miaka karibia 7 8. Wengine wasema we kijana hapo alitoa lamba lamba juzi watukugeuza kuwa paka. Nikasema kwa jina la Yesu mtaanza kugeuka paka nyinyi. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Mbona leo mpaka leo ni mzima? Na wengine wakaja na panga kabisa kimwili mwili, wasema lazima tumuue huyu. Yaani kimwili maana kiroho kashindwa. Sasa nakuja na panga na bisibisi na nondo waue. Na yenyewe wakadunda. Wakati wametega mtego, mimi napita pale, wanaona wingu linanibeba, lakini mimi naona natembea. Aliyeitwa na Mungu, piga mkuki wewe wala udundi. Kubali kuitikwa, kubali kuitika, kubali kutengwa na Mungu. Na kubali kutengwa na Mungu, kuna vitu lazima uviache. Na hizo tabia wakati mahubiri yanapita, kubali ya kutengeneza, ubaki unyenyekee mbele za Bwana, na Bwana kuheshimisha kwenye huduma, kwenye mwito aliyokuitia. La sivyo unaweza ukawa una huduma lakini isiwe na matokeo, isiwe na ishara yote, kwa sababu umekataa kusikia nini? Wito. Sasa hapa nafundisha wito wa wokovu na wito wa kihuduma. Nimesema huduma sio lazima iwe mahubiri, hata mtoaji ni huduma, fanya. Dorcas alifufuliwa kupitia na huduma ya nini? Wajane wakasema jamani, huyu amekufa Dorcas, nani atatushonea tena makanzu? Matendo Mtume sura ya 9:36. Nasoma utaona mwanafunzi yule anasema Dorcas kafa, sasa nani atatushonea tena makanzu? Ile huduma ile ilifanya Mungu wale wajane wakalia, walipolia Mungu akasikia mbinguni. Mungu amekuita kwa namna gani? Ili mikuki dunde, Mungu amekuita wapi? Sasa alipokimbia Daudi, hiyo haikuishia hapo tu. Anasema akaenda akawa anamfukuzia. Siku moja akakimbilia kwenye pango moja. Wakati anakimbia anakimbia anakimbia, akaenda akaliona pango. Daudi akafichama kwenye pango pale. Na yeye Sauli akawa anakimbia anaenda. Alipokimbia anakimbia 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 anakimbia, Sauli amepita hapo. Daudi akamwona alikuwa na kisu mkononi, na Isa alikuwa na kisu ama kitu chenye ncha kali. Akakata upindo wa vazi kidogo, alafu akashika, akamacha kile ku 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 ku. Alafu Daudi akatoka pale akasema, baba yangu Sauli. Wewe unasikiaje? Baba yangu Sauli. Yupo kama pale kwenye ile mbele. Baba yangu Sauli. Baba yangu, najua unachonitafutia. Tazama, mimi nipo vichama hapo, nilikuwa na uwezo wa kukuua, lakini wakati nilipotafakari kwamba wewe japokuwa umepita pita umeasi, lakini najua wewe ni masihi wa Bwana, na kielezo cha kutaka mimi kusema hivi, ningekuwa, angalia, nimekata pindo nguo yako, angalia, unaona, silipita gizani, singetengua mguu chini na kisu, lakini angalia, sijaweza kugusa kwa sababu ni masihi wa Mungu. Hivi unasikiaje? Kwani Mungu asimuinue? Na ndiyo maana unaona Daudi alipotengwa alifanya kazi ya Mungu kwa ustadi mkubwa, na sifa zake tunaziona kwenye Biblia. Huyu Daudi ndiye aliyeinuliwa kuwa mfalme kwa sababu hakushindana na aliyeitwa. Jamani, kuitwa sio na mchungaji, hata mwenzako ndani ya kanisa ana wito fulani, anatoa, acha toe, anafagia, acha fagie. Usiseme wewe kila siku, mwache, ni Mungu amemwitia huyu. Wewe kila siku natoa peke yako, mwache. Nisikie mtoto wa Mungu, kwa sababu vile afanyavyo vile ndivyo Mungu anamtengeneza taratibu kwa ajili ya kusudi lake. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya kusudi, watende mapenzi ya Mungu, na kupitia matendo ya Mungu, mapenzi ya Mungu, Huduma ya Mungu na Mungu atawainua. Na ukitaka Mungu afanye kwa ukubwa, msikilize Mungu. Afu kubali kutengenezeka. Unaelewa kusema kubali kufanyaje? Mtu anayetengenezwa kuna gharama kubwa. Kisa cha Eliya na Elisha, Wafalme wa Pili sura 2 mstari wa 9. Au anza mstari wa kwanza, soma sura nzima. Kuna gharama kutengenezeka, kuna kutengwa. Kumbuka anasema kuna kutengwa na kutengenezwa. Huyu anayetengwa manake anataka tengenezwe kwa kusudi maalum. Sasa kutengenezwa kuna gharama, kwa sababu kuna asili. Ngoja nitembee kidogo hapa. Kuna nini?
Asili.
Namalizia sasa hivi. Mguse jirani yako, mwambie changamka. Mwambie usilale. Mwambie usilale. Usilale. Mwambie usilale. Nataka nizungumze hichi kitu cha point cha mwisho kabisa. Nitazame usoni. Mbona watu wako mbali? Uko wapi wewe? Kuna kutengenezwa, kuna gharama. Kutengenezwa. Wachungaji wewe watakuwa wajihadhari sana kwenye kutengeneza. Wengine wana asili ya nyumbani kwao, hawajataka kutengenezwa. Kutengenezwa maanake uwe tayari kuambiwa kitu chochote.